Achana na hayo ya Taita Taveta, tuelekee katika eneo la Ziwa Victoria ambapo siku chache tu baada ya Rais William Ruto na Rais wa Uganda Yoweri Museveni kukubali kusitisha unyanyasaji wa wavuvi kutoka Kenya na maafisa wa Uganda, maafisa wa usalama wa Uganda, wavuvi katika Ziwa Victoria haswa katika eneo la Muhuru wanalalamikia kuendelea kunyanyaswa. Akizungumza kwa niaba ya wavuvi hao, mwenyekiti wa usimamizi wa fuo za Ziwa Victoria Ogwaro Kibro ametaja kuwa maafisa wa usalama kutoka Uganda bado wanawanyanyasa wavuvi na kuhatarisha familia zinazotegemea uvuvi kama kitega uchumi. Aidha, wameitaka serikali ya Kenya kuingilia kati kutatua mzozo huo, huku wakisema kuwa boti inayotumika na maafisa wa usalama wa Kenya kushika doria imezeeka na iko katika hali mbovu inayochangia kutowepo kwa usaidizi wa haraka.
Ingia kwa maji wanasema tunavua kwa maji ya Tanzania ama maji ya Kenya, ni Uganda. Na sisi tunaona kama tunavua kwa maji ya Kenya, kwa sababu hatujawahi ona boundary ambayo imewekwa kwa maji, inasemekana hii maji umeingia kwa maji nchi ingine ama mali ingine. Na tukiingia hizo kwa maji au wanatunyang'anya pesa.
Hakuna usalama ambapo tuko nayo. Tangu president wa Uganda na Wakenya waongee, ndio sasa wamezidi kunyang'anya sisi samaki. Hata mimi saa hii yangu iko majini, silali usiku, naogopa kwamba labda tayari wamenyang'anywa. Kwa hivyo mimi nilikuwa naomba serikali kama inataka kutulinda vizuri, kutupatia ulinzi, wapatie watu wa Border Patrol Board ya Migori County walete Muhuru, ili wakati tuko na shida tunasikia maskari wa Uganda wako majini, wetu pia wanatoka wanaingia majini.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia awamu ya kwanza ya taarifa zetu za yanayojiri.